Bado jamii inaendelea kuhimizwa kutokuwaficha watu wenye mahitaji maalum na badala yake kuwapeleka katika sehemu husika ili kusaidiwa pamoja na kupatiwa haki zao za msingi. Hii ni mara baada ya KTV TZ Online kutembelea maeneo ya Magharibi B katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja na kukutana na maafisa kutoka idara ya watu wenye ulemavu ambao wanaendelea na zoezi la kuwasajili watu wenye mahitaji maalum.
Sasa tuna zoezi la usajili wa watu wenye ulemavu katika mkoa Mjini Magharibi. Tumeanza shehia zote mbili, wilaya zote mbili, wilaya Magharibi A na wilaya Magharibi B. Lengo la usajili huu ni kuwatambua watu wenye ulemavu katika mikoa yote. Tumeanza katika mkoa wa Kaskazini, tukaendelea katika mkoa wa Kusini na bado linaendelea katika mkoa Mjini Magharibi.
KTV imefunga safari moja kwa moja na kuonana na mkurugenzi kutoka idara ya watu wenye ulemavu Abeda Rashid Abdullah. Amesema watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, hivyo serikali imeamua kuwasajili watu wenye mahitaji maalum ili kutatuliwa changamoto zao zinazowakabili.
Tumepewa agizo kwamba tuwatambue watu wenye ulemavu na hasa wale wenye ulemavu mkubwa, sababu tunajua kwamba mtu aliyokuwa na ulemavu mkubwa kwa kweli anakuwa hawezi kufanya jambo lolote, mahitaji yake yote anamtegemea mtu mwingine, shughuli zake zote zile activities of daily living, kwa mfano tokea labda anapoamka, kukoga, kuvaa nguo, kulishwa na mambo mengine yote anategemea mtu mwingine. Kwa hiyo na ukiangalia hali zao pia na za kimaskini. Kwa hiyo lengo ni kuwatambua wako wapi, wanafanya nini na kujua idadi yao, kwa sababu kisha kujua idadi yao na aina zao za ulemavu, pia utaweza kujua serikali iweze kujipanga mahitaji gani iweze kuwasaidia watu wenye ulemavu.
KTV imekutana na sheha wa shehia ya Mwera Tatu Juma. Ameitaka jamii kuwa na mashirikiano kwa watu wenye ulemavu sambamba na kuwapeleka katika sehemu ambazo zimetolewa kwa ajili ya kusajiliwa ili wapatiwe haki zao za msingi.
Wananchi watoe mashirikiano kwa wenye watoto wenye ulemavu ama watu wenye ulemavu, kwani hili zoezi linaanzia mlemavu wa siku moja mpaka kuendelea, halina kikomo. Kwa hivyo watu waelewe kwamba hili zoezi ni zoezi akinifu ambalo pia Rais kaona kuna umuhimu wa kuwajali watu wenye ulemavu. Kama rais anajali, je, we mwananchi wa kawaida, kwa nini usimuunge mkono rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi na tunawasaidia watu wenye ulemavu ambao wanaopita wakidhalilika ndani ya jamii.
KTV imekutana na baadhi ya watu wenye ulemavu na kuelezea changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika jamii.
Naliona zoezi ni zuri kwa sisi walemavu na wenye wazazi wenye watoto walemavu, wawatoe, watie shule, wawapeleke kwenye kusajiliwa, wapate maendeleo yao.
Hii usajili wa watu wenye mahitaji maalum mimi naona ni vizuri sana kwa sababu unapata si wenyewe pia kujipata, kujifahamu, kwanza kukutana pamoja kama hivi tunapata hamasa fulani, kwa sababu unavyojiona hivi, kumbe unamkuta na mwenzako kwa vile kidogo unajipa matumaini, kwa sababu kuna watu wanakuwa mtu akijiona labda ana mapungufu, unakuta hata ile familia, baadhi ya familia inamweka ndani na kuwa hata nje haimtoi. Kwa hiyo anakuwa mle ndani yeye ana close mind daily, wakati sisi tunaweza, sio kama sisi sio tukiwezeshwa tunaweza, sisi tunaweza, tukipata tu support tunaweza na kwa watu wenye manufaa katika jamii zetu. Sio jamii inaiambia isione watu wenye ulemavu kama labda ni watu ambao hawajielewi, hawawezi kufanya kitu katika taifa. Sio watu wenye ulemavu wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi hata yule ambaye hana ulemavu.
Sisi tupo katika ushiriki wa zoezi hili. Kama unavyoona, mimi mwenyewe pia ni mtu mwenye ulemavu, lakini ukiacha hivyo kwamba nipo hapa kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wenye ulemavu zaidi, ili tuone zoezi hili linakwenda vizuri.